Kipindi ambacho kinasaidia kuelimisha jamii kuhusu burudani na pia na kazi za vijana. Na wewe umeifungua Al Huda kama vile muungano wa vijana kama sijakosea. We need kujua Al Huda maana yake nini?
Al Huda ni neno la Kiarabu lenye tafsiri yake ni mwongozo wa jamii. Na unaposema jamii unawatazama kuna wazee, unaposema jamii unawatazama pia kuna wa vijana, unapotazama jamii pia kuna wanaume wakiwa ndani yake. Kwa tafsiri ya Al Huda maana yake ni mwongozo wa jamii.
Mbona unasema kuna wanaume pia, wanawake hawaruhusiwi kuingia Al Huda au inakuwaje?
Wanawake wapo, na katika Al Huda wamechukua katika 60% wengi ni wanawake na 40% pia ni ya wanaume, kwa sababu ni mshirikiano ambao tumeona unaposema kwamba unaiongoza jamii, hauwezi ukaiongoza jamii basi na isipokuwa kuna jinsia ya kike pamoja na ya kiume. Kwa hiyo wote wapo na wanaruhusiwa wengine mpaka kuwepo.
Na ulipoanza kufikiria kuiunda muungano huu wa Al Huda, ulikuwa unafikiria kukifikia kitu gani?
Malengo ni kutazama kwamba vijana tumekaa katika nchi yetu ya Burundi kwa kuamini kwamba hakuna kazi, kwa kuamini kwamba mpaka serikali ndio iweze kutoa sehemu za kazi ili tuweze kuajiriwa. Lakini nikatazama kwamba sisi vijana kama tukiamua kukaa chini kwa pamoja na ushirikiano, tunaweza tukawasaidia wenzetu, na katika sisi wako watu ambao wana taaluma zao mbalimbali ambao wanaweza kuwa na uwezo katika ile kuchanga changa zile pesa ndogo, tunaweza tukaokoa maisha ya watu wengine, na hilo tushalifanya na tuna mengi pia huwa tunayafanya. Malengo yangu ni kuwakusanya vijana tuje tuitumikie taifa letu la Burundi.
Okay. Na unaona kwamba vinawezekana kwa sababu kuna wengine wanasema tunajikusanya ili tuweze kuja kuisaidia serikali yetu, lakini inafikia wakati wanaanza kufanya kazi zingine ambazo haziendani na maadili na pia wanaachana na sheria ya nchi.
Sisi ukitazama katika chaneli yetu ya Al Huda TV ambayo huwa tunaripoti kila Jumamosi kwa ajili ya kuonesha kazi ambazo tunazozifanya hasa katika upande wa serikali, tumeamua kuweka kwamba harakati zetu zifanyike Ijumaa mosi, lakini target kubwa ya Ijumaa mosi kwa sababu ndio inakuwa ndio siku ya Rukoga Rusange ambayo ni sheria ya nchi yetu kufanya usafi. Tukaitumia nafasi hiyo hiyo katika kuweza kufanya usafi ili vijana tunapokusanyika kwa pamoja tunapata zile nguvu za pamoja za kuweza kuisaidia serikali yetu ya Burundi, na serikali pia inatutegemea sisi kama washene. Kwa hiyo hilo sisi tunaliweza kwa 100% huwa tunafanya na hatutoki nje ya maadili ya serikali, kwa sababu kama tungelikuwa tunatoka nje ya maadili ya serikali basi kama Al Huda haiko hapa. Ndio maana unaona si huwa tunaenda Mbimba, tunaingia tena group lote, tushatembelea Mbimba zote za Burundi.
Sheria ya kwanza kuingia Al Huda ni sheria gani?
Kujitambua tu, sheria kwanza ni kujitambua na ujue malengo unayokuja kuyafata katika Al Huda. Ukitaka kuuza sura, nafasi ipo, utauza sura. Ukitaka kuja kutumikia jamii pia nafasi hiyo ipo, lakini sheria mmoja wapo ni akili zako ziwe timamu.
Hakuna kingine.
Hamna, kwa sababu hamna maswala sijui utaandika barua, sijui utaandika nini, kwa sababu huwezi ukasema kwamba unaandika barua katika kuingia, sio kazi ambayo kila mwisho wa mwezi lazima eti utalipwa. Sheria namba moja ni kujitambua. Unajua kwamba mimi nimeingia katika muungano huyu ni kwa ajili ya kushirikiana na vijana wenzangu, malengo kuitumikia taifa letu, malengo kusaidizana sisi kwa sisi.
Na pia kuhusu dini inakuwaje?
Kigezo kikubwa cha dini hatukutazama kwamba ni lazima wawe Waislamu tu peke yao. Ndio maana unapoona tunapoenda kufanya harakati sehemu zozote, huwa kuna watu ambao wanapatikana pale kwa lengo la kusaidia, kama ni kwa Rusange tunafanya, lakini target sisi, na ndio maana tuna ofisi ambayo iko msikitini, kwa sababu kwa kila mtu awe na uhuru wa kuja na kuweza kushiriki nasi.
Al Huda TV pia wewe najua kwamba ni mmoja mwa wasanii, niseme hivyo, mwa waimbaji, pia unaimba kaswida.
Yeah.
Inakuwaje kuambatanisha hivyo vitu viwili?
Imekuwa tabu mpaka leo naiona Al Huda. Kiuhalisia Al Huda haijakuwa hata na mwaka mmoja. Kiuhalisia mpaka Al Huda kuja imetokea katika sehemu ambayo tulipatana na mitihani ilikuwa mikubwa sana, ambao mwanzoni sisi tulikuwa tunatumika na jina ambalo linaitwa Al-Haqu Dawa, lakini baada ya kuwa kama unavyozungumza vijana tunapokuwa tuko wengi ndani yake kila mmoja ana fikra tofauti na hii tuliyokuwa nayo.
Kwa tumetoka huko mpaka tukaona kwamba fikra mbalimbali tuziunge kwa pamoja, ndio maana tukalileta jina ambalo ni hilo la Al Huda. Malengo ni kuja kuitumikia jamii yetu, ndio maana unaona kwamba kuna uwepesi ambao si tunaupata katika kila kona, huwa Al Huda tayari si tushafika.
Kwa hiyo acha tumuombe Bruce Christian atupe mmoja mwanashid za kwake Hamza Mahane, then tunarudi humu ndani.
Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu. Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu na Biblia yote mwafahamu. Al Huda zote ni zetu jukumu, na Biblia zenu mwafahamu. Al Huda tunawapa elimu.
Lengo lao ni kutangaza dini, na pia ametuambia kuwa dini hawajasimamia Uislamu tu, watu wote wamekaribishwa, si hivyo?
Ndiyo kabisa.
Yes, dini yoyote unajisikia tu na ule moyo wa kukifanya kitu kwa ajili ya jamii, umekaribishwa ndani ya Al Huda. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue, tukitizama vijana wengi siku hizi wanapitia mambo mengi, afu mambo yenyewe hayamfurahishi hata Mwenyezi Mungu. Nataka kujua nyie kama Al Huda mnakipanga kitu gani kwa ajili ya kuonyesha kuwa sio kusema eti mnaisapoti sana kitu ambacho wanakifanya.
Naisapoti sana kitu ambacho anakifanya.
Unajua vijana wengi hawafanyi vitu vya kumpendeza Mungu, lakini katika maoni na fikra na mtazamo vijana wengi wamekosa sapoti. Vijana wapo katika taaluma nzuri, ndio maana leo hata ukitazama ma DJ wakubwa ambao wanapiga katika mabwati ni watoto wale wale wa Kiislamu. Ukiangalia vitu vingi vya kijinga, vitu vingi vya kuwashawishi kina dada kuvaa nguo uchi, vitu vingi ukitazama kwamba hivi hata kimacho havimpendezi Mungu, ni watoto wa Kiislamu ndio wanafanya. Kwa hiyo hawa wakikosa ile sapoti katika yale mazuri ambao wanayafanya, mathalani tuchukulie kwamba si katika vijana wa Al Huda ambao tunao, tuna vijana wengi sana ambao nimeona kwamba wajene kama tunaweza tukawakusanya kwa pamoja, wanaweza wakaweka nguvu, lakini lenye malengo kumpendeza Mungu, lakini lenye malengo pia kuitumikia serikali yetu. Lakini pale ambapo wanapoikosa ile sapoti, kwa sababu sapoti kubwa ni pesa, sapoti kubwa sio maneno, sio dua, sio fikra. Sapoti kubwa kwanza ni pesa, kwa sababu hawa vijana na sisi wote kwa ujumla, ili tuweze kuyafikia malengo makubwa kama sisi vijana, lazima tupate serikali kwanza itusapoti sawa na pale ambapo tunakuwa tumefikia, lakini pia lazima makampuni yatusapoti pale ambapo tunakuwa tumefikia malengo. Kama watakuwa wamepata sapoti, zile njaa zitapungua na itafanya kwamba target yao kubwa wanaweza wakaitumikia dini na wakaitumikia serikali kwa sababu wamepata sapoti. Wakikosa sapoti ndio unaona wanaenda kufanya klebe za miziki. Wakikosa sapoti utaona wanafanya klebe sijui za sporo. Hawa wanakimbia kimbia huko kwenye hizo kazi ambazo sio za kwao, ni kwa sababu zile kazi zilizokuwa za kwao wamekosa sapoti. Ndio maana vijana wengi unaona wanaharibika. Utaona kwamba wengine wanaenda kuvuta bangi, atakunywa drogi, wameingia katika kazi ambazo si za kwao, kwa sababu zile za kwao wamezikosea sapoti. Ndio maana hilo mimi nalifahamu sana, kwa sababu mimi nimeanza harakati hizi ningali kijana mdogo sana, lakini mpaka hapa penye mimi nimefikia sapoti ambazo sisi tunapata kama Al Huda ni sapoti ya dua pamoja na hao Waislamu wadogo wadogo wa kuchangia changia, lakini kama ile sapoti kubwa eti mashirika makubwa yalikuja kuwekeza sasa kwenye shirika la Al Huda pale ambapo tumekwama, wanasema vijana wetu 200,000, $500, $600 chukueni. Basi vijana tungefanya kitu kikubwa katika taifa yetu ya Burundi, lakini sapoti ndo hakuna.
Support ndo hakuna. Na unafikiri kitu gani kinaweza kikasababisha support hii ikaonekana? Kwa sababu Inaonekana kuwa siku hizi hata rais, mheshimiwa rais wa nchi anatoa wito kwa watu wote wenye uwezo waweze kusapoti vijana. Pia kuna project nyingi ambazo zinaandaliwa kwa ajili ya vijana. You think vikipatikana vijana watakuwa kwenye mwongozo mzuri au itakuwaje? Kwa sababu siku hizi tukitizama vitu ambavyo viko vinapatikana nchini ni vitu ambavyo vinatia roho mbaya. Na unaona wewe mwenyewe kijana unaona kama vile ni roho mbaya tu kuwa wanaigiza vijana wanafanya mambo mengi ya maajabu.
Sapoti kama ikipatikana, Mheshimiwa Rais wa Burundi huwa anaendelea kusaidia vijana, lakini kazi inakuja, unamfikiaje? Wale waliokuwa karibu na association hizi ambazo zinazotoa sapoti, kuwafikia hapo ndo pia kuna kazi, kwa sababu kama hawa wangelikuwa wanatazama watu wenye kufanya kazi, alafu watu ambao wanaosapotiwa sio wafanya kazi. Tazama siku zote hata katika wasanii wenye kuigiza, wale ambao wasanii wenye wanaigiza kwa nguvu, kwa kasi, huwa hawa wasapotiwi, lakini wale waliokaa nyumbani ndio utaona wanasapotia. Kuna watu ambao wana mashirika mbalimbali, kuna watu ambao wana makundi mbalimbali yamekaa zao nyumbani, lakini hawana msaada wote katika, ni kwa serikali ni kwa vijana. Kumbe mimi ningeomba kwa viongozi wote pamoja na watu wote ambao wanaotusikia kutusapoti sisi kama vijana ni nafasi mmojawapo ya kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Burundi. Pasina kusapoti vijana katika nchi yetu ya Burundi ni nafasi pia ya miaka 5 kuja mbele, tunaweza tukakosa watu ambao wanaweza wakaipenda nchi yetu hii.
Al Huda tunaona kwamba pia mna TV online ambayo inatumika kwa kuonyesha baadhi ya vitu vya kuelimisha jamii kama jinsi umesema. Nahitaji kufahamu TV hii inasaidia nini?
Al Huda TV ni baada ya kuileta, ni kusema pale ambapo niliposema ni tunakosa support. Mathalani mfano tuna TV ya taifa ambayo ni RTNB. Unaweza ukataka kufanya jambo likubwa sana kwa ajili ya kuonesha kwamba vijana tulikusanyika kwa pamoja, tunahitaji nguvu ya TV ya taifa ije iturekodi. Shughuli yake ni ndefu sana. Shughuli yake ni ndefu. Si kwamba serikali haitoi nafasi kwa TV kwenda kuchukua vipindi vya vijana. Serikali sheria yake inatoa nafasi, lakini kufikia wale walengwa ndo kuna shughuli. Na sisi tukaona kwamba kama vijana, ili tupate TV, ili tupate radio ya kuweza kutangaza ya kwetu, jidi ni nafasi ya sisi kutengeneza cha kwetu. Ndio maana tumeileta Al Huda TV yenye lengo ya kutangaza harakati za vijana katika nchi yetu ya Burundi, baada ya kushindwa kupita katika TV zingine kubwa kubwa na redio mbalimbali kubwa kubwa ambazo unaweza ukapata nafasi ya kuja kuelezea kitu ambacho inaweza ikawa ni faida katika nchi yetu hii ya Burundi. Ndio maana Al Huda TV tukaianzisha kwenye malengo kutangaza harakati zetu, kutangaza harakati za nchi. Ndio maana utaona tunaenda hospitali, ndio maana utaona tunaona wajane, ndio maana utatuona katika Rusange, ndio maana utatuona katika Katumba kipindi maji yalivyoharibika, tulifika pale kuonesha harakati na nguvu za serikali. Wakati serikali ilikuwa inapatia watu maji, sisi tulikuwa miongoni mwa watu wa mwanzo katika kuonesha ripoti. Kwa hiyo malengo ya Al Huda TV ni kuwasambazia wale vijana harakati zao pale ambapo wamewakosa watu wa kuweza kuonesha harakati za vijana. Na Al Huda TV haitangazi harakati za Al Huda tu peke yake, kwa kila mtu yoyote anayetusikia na anahitaji harakati zake zitangazwe, zionekane katika nchi yetu ya Burundi. Tunaweza, kwa sababu mpaka chaneli yetu kwa sasa ina uwezo wa kuruka mpaka live.
Yes, hiyo ni Al Huda TV. Then na pia Al Huda wameshakwambia kuwa wana vijana wengi tofauti na wanatoka mbalimbali ndani ya dini mbalimbali na pia wanajitolea kwa ajili ya kuisaidia jamii. Kwa hiyo nataka nijue pia mnavyofanya mnategemea kukipata kitu gani huko nyuma?
Tunachofanya, mategemeo makubwa kwanza ni baraka za Mungu.
Kwa sababu unapofanya kitu pasina kuwa na malengo pia lazima kitafeli, japo utakutana na mitihani mbalimbali, lakini target kubwa kwanza ni baraka za Mungu. Ndio maana mwanzo nimesema kwamba sisi ni vijana ambao kuna leo na kuna kesho, kuna kufa pia, kuna kuumwa, lakini lazima uache historia ambayo utakuja kukumbukwa baada ya kufa kwako. Lazima uache historia ambayo utakuja kuelezewa na watu kwamba alikuwaga mtu fulani na alifanya hichi kwa ajili ya jamii yetu hii ya Burundi. Kwa target ya kwanza ni baraka kutoka kwa Mungu, lakini target ya pili tunachotegemea kila kazi pia lazima iwe na mshahara. Huwezi ukafanya kazi hata kama unajitolea unajihangaikia huku na huku, lazima ifike mahala tuwapate watu wakuja kutupa nguvu, wakuja kutupa magari, wakuja kutusaidia, kwa sababu tunaenda sisi mpaka milimani, tunaenda mpaka sehemu ambazo unamwona huyu ni bibi kizee anahitaji mchele, anahitaji maharage. Sasa kumbe kama tutawapata hawa baada ya kuzipata baraka za Mungu, lazima Mungu atakuteremshia watu ambao mtakaweza kuungana nao nguvu, na ndio malengo yetu sisi tuliokuwa nayo, na ndio maana mpaka sasa sisi hatujakata tamaa.
Ndio maana mpaka sasa hawajakata tamaa. Acha tusikilize nyimbo nyingine kutoka kwa Al Huda, afu tunarudi baadaye kidogo.
Mola wangu, nina imani ulioniumba mimi mkamilifu kuliko miti, wanyama wanaopatikana jangwani, baharini hadi misituni. Tunafanya madhambi usiku na mchana kwa kukusahau ubabe tunaofanya, ukaidi na mambo mengine, ila nakumbuka Mola jalia, mnamo kitabu chako ulituambia, niombeni nitakujibuni, nitakeni radhi nitakusameheni. Ila leo nakukabidhi moyo wangu kwako, nimetubia, hesabu kwako nasubiria, nasubiria, nasubiria.
Imetimu muda wa saa 4 na dakika 39. Unaona kwamba tunaelekea, tutabakisha tu dakika 20 kusema kipindi chetu kiweze kumalizika, lakini pia tungali pamoja na Hamza Mahane ambapo alikuwa anatuambia about Al Huda, ambayo this weekend inasemekana ina jambo, wana jambo lao. Ni jambo gani? Kwa sababu kila mtu alikuwa akiona cover anauliza, mnaenda kutuonesha sijui maparsela, mnaenda kufanya nini? And we need kujua mna jambo gani?
Al Huda tarehe 29 za mwezi wa kwanza mwaka 2022 ambao ni kesho kutwa hapa, baada ya kesho Ijumaa tunakuwa tumeingia katika tukio. Malengo ya sherehe hiyo kwanza ni sherehe ya Al Huda ambao tuliwakusanya wana Al Huda wote ambao mpaka sasa tumeshatoa kadi na wa viongozi mbalimbali watakuwa wamealikwa wa serikali na mpaka viongozi ambao si wa serikali. Malengo yetu sisi ni kwenda kutangaza nguvu zetu kama vijana katika taifa letu hii la Burundi, kama nilivyoeleza kwamba vijana wapo na wamekosa sapoti, na Mheshimiwa Rais wa Burundi huwa mara nyingi pia anafuatilia harakati za vijana, na sisi tunaenda kutangaza mbele ya viongozi, mbele ya waandishi, kwa sababu mpaka waandishi wa habari watakuwepo pale. Uzuri wa bahati mpaka sasa tushapata simu kutoka katika redio ya taifa ya Burundi, bimaana RTNB pia na wao watakuwepo pale, pamoja na redio na TV mbalimbali online zitakuwepo. Malengo ni kuja kuipaza sauti ya pamoja sisi pamoja na watangazaji, yawezekana ikamfikia mpaka rais, tukapata nafasi pia kwenda hata Ikulu katika kuweza kuonesha nguvu za sisi vijana. Kwa ndio maana tumeandaa tarehe 29 katika nafasi ya kuweza kuipaza sauti yetu, lakini pia kutakuwepo watoto mayatima. Tukasema kwamba hii ni nafasi tena nzuri ya hawa watoto mayatima. Unajua watoto hawa mayatima ni watoto ambao wamelelewa na wazazi wao ambao tayari wako makaburini. Mimi pamoja na wewe hatujui baada ya kufa kwetu watoto zetu watakuja kulelewa na watu gani. Na hapa pia zipo shirika mbalimbali ambazo huwa zinawasaidia watoto mayatima. Huenda lile shirika la kituo kile cha watoto mayatima akifahamiki wala kutambulika kwa nguvu. Kwa nguvu za pamoja za sisi kama vijana, hiyo tarehe 29 kuna surprise nyingi ambazo zitakuwepo, kuna zawadi nyingi zitakuwepo, lakini target yetu kubwa ni kuwakusanya vijana na kuwa kitu kimoja na kuweza kuitumikia nchi yetu, lakini malengo tuiache historia baada ya kufa kwetu.
Na kuna baadhi ya watu wanasema kuwa Al Huda mtakuwa mnaeneza mwaka mzima, sasa mpo kwenye kuwasaidia jamii. Is true?
Ni kweli ni mwaka sasa tunawasaidia jamii tena Ni sehemu tofauti sana katika nchi yetu ya Burundi huwa tunatoa huduma, ni mwaka na tunaenda kufanya kitu kikubwa. Mengi tutakuja kuyatangaza pale. Kuna baadhi ya wengi watashangaa. Unajua watu wanazoea kwamba ili kusaidia jamii lazima uwe na wazungu wakusaidie, ima uwe na Waarabu wakusaidie. Kumbe sisi wenyewe vijana hapa hapa watoto wa kimaskini Burundi tunaweza tukaunganisha nguvu zetu na tukawasaidia wenzetu.
Na mnawezeshwa kweli au kuna zile changamoto sasa ambazo mnakutana nazo? Kwa sababu mwaka ni mkubwa, afu ukisikia ni vijana wamekaa pamoja, wanaungana na wanafanya kazi pamoja, inakuwa ni neema. So wengi vinawawezekea, ndio maana nataka nijue.
Si tunawezeshwa kwa sababu kwanza wakina mama ambao niliokuwa nao katika group letu huwa kwanza wananiamini, kwa sababu kitu pasina uaminifu huwezi ukafanya hata miezi misita. Huwa kwanza wananiamini, na pia tuna malengo, kwa sababu tukishakuwa na malengo mtaweza. Alafu changamoto huwa haziwezi zikakosa, kwa sababu wanapokusanyika zaidi ya kina mama 40, 50, wanaume wakawa 10, 20, huwa changamoto kama zile za kiubinadamu haziwezi zikakosekana. Na unapokuwa uko kiongozi lazima ukubali kwamba ni kiongozi, tafsiri yake ukubali kutukaniwa, ukubali kuzalilishwa, ukubali kubebwa, kwa sababu kiongozi ni kama jalala, kila tusi lote lazima uende nalo. Lakini ukishakuwa uko na malengo na kumtegemea Mungu, kwa sababu msaada wa Mungu pia katika kuendesha kitu mwaka mzima inaomba baraka. Kuna watu ambao wanayafanya haya, lakini miezi misita unasikia walipigania hela, miezi mitatu unasikia ile kundi lilivunjika, lakini kundi mpaka linasimama kwa mwaka mzima, basi ujue kwamba kuna baraka za Mungu na watu wanakuwa wanakuamini. Na mimi siku zote namuomba Mungu kwamba anisaidie niendelee kuhudumisha huyu uaminifu wangu kwao, kwa sababu kina mama na ina imani wengi wananifuatilia katika kipindi hichi, sababu nimeona katika group letu wako makini sana, na mpaka baadhi ya voice note zangu naona wanaziingiza kwenye group. Ni kwamba mimi nawahakikishia kwamba wana Alhuda, mama zangu pamoja na kaka zangu, uaminifu niliokuwa nao kwao ndahakikisha kwamba umedumu kwa 100% ili tuendelee kushirikiana, kwa sababu pasina uaminifu, unajua uaminifu unaokusudia hapa ni ule ambao mtu amekupa pesa zake kama sadaka, nipelekee kwa mgonjwa fulani. Unajua uzuri wa sadaka, utoe sadaka yako na uone imeenda kufanya nini. Ubaya wa sadaka ni pale ambapo unapotoa unaambiliwa kwamba hii inapelekwa kwa mgonjwa, alafu na usiione na huyo mgonjwa mwenyewe na nani mwenyewe. Ndio maana sisi tunajitahidi kwamba haswa kama mimi kiongozi, unaponipa laki yako moja na hakikisha kadri na uwezo imemfikia muhusika. Ndio maana hata juzi nimemaliza la Buyenzi, kuna mama ambaye alikuwa anaumwa pale Buyenzi barabara 14 namba 40, takriban zaidi ya miaka 4 hatoki ndani, hali yake ilikuwa ni nzito sana. Alhuda si tumeenda kumuona huyo mama, na ni mama bibi kizee, anaumwa sana kweli kweli, lakini nimekutana ile sehemu ambapo anapoishi ana matatizo, licha ya afya, afya yake ni mbovu, ameparalyze, na nimejitahidi kufanya jitihada za kuwapeleka madaktari ambao wangeliweza kumsaidia ili kurejesha afya yake. Imeonekana kwamba bi mkubwa, kwanza tatizo likubwa ni sehemu ambapo anapolala. Unajua huruma pia katika nyumba za kupanga ni mtihani. Hata unapoumwa vipi, mwenye nyumba lazima hela yake utampa. Hata una matatizo vipi, mwenye nyumba lazima pesa zake utampa. Sasa huyu mama alikuwa na tabu, ikaonekana afya ni mbovu, lakini pia pesa za kulipa kama huduma sehemu anapolala ni shida. Alhuda si tumekwenda na tumemlipia ule mama. Huu ndio ule uaminifu niliouzungumza hapa. Mtu anapotoa sadaka yake, pesa zake, tumlipie ule bi mkubwa, tuwasaidie wale hospitali. Sisi tunapeleka mpaka chakula, uji katika hospitali zote ambazo tulizokuwa nazo, na tunahakikisha kama mpaka milimani, Rugombo, Ngozi. Mimi nimeenda mpaka Ngozi, sehemu moja wanapaita Gachimbirika Murambi, ni mbali kwelikweli yani. Rwanda unaiona iko karibu. Malengo nimetoka Bujumbura kwenda tu kuwasaidia wenzangu ambao wenye matatizo, na ukitizama ni taifa letu lile lile la Burundi. Kwa hiyo mimi nawahakikishia mama zangu pamoja na kaka zangu na wote ambao wanahitaji kushirikiana na sisi, milango iko wazi, kwa sababu tuna group letu la WhatsApp, lakini pia na tuna ofisi. Hatuwezi tukasema kwamba kila kitu kinafanyika tu kwenye group, lakini kuna ofisi na kuna taratibu zote zilipangwa vizuri, lenye malengo ni kuweza kuitumikia nchi yetu.
Na ukitizama jamii inavyopokea kazi zenu, unafikiri kuna kitu gani ambacho wanakikosa kwa kusema wawaelewe vizuri? Kwa sababu najua kuna wakati mnakifanya kitu unategemea kwa mnaeleweka, lakini unajikuta wale watu ambao hata mnawasaidia hawawaelewi. Mnaona wanawapokeaje?
Jamii inatupokea vizuri japokuwa imegawanyika katika mchanganyiko wa aina mbili. Kuna wale ambao wanatupokea tofauti kwamba ni big deal. Kuna mtu anajua hayo yote ambayo Hamza anayafanya wala hayo yote Al Huda anayafanya, nyuma yake hiyo ni deal, hamna kitu chochote anachokifanya. Hicho hauwezi ukaikosa, na katika kila kazi ukiwakosa wapinzani basi hiyo kazi usiifanye. Lakini ili kazi ionekane ni bora na ni nzuri, lazima ndani yake iwe na wapinzani. Na ukiona umepata wapinzani wenye kuikejeli kile unachokifanya, basi hiyo kazi isimamie hapo hapo, kwa sababu kuna baraka za Mungu ambazo ziko hapo. Na siku zote kila mwenye neema hufitiniwa, na mti wenye matunda mazuri lazima uweze kupigwa mawe. Kwa hiyo hilo pia huwa tunakutana na changamoto kama hizo. Lakini jamii kwa asilimia kubwa inatupokea vizuri, kwa sababu kama Al Huda inafikia mahala ya kumsaidia mgonjwa, Al Huda inafikia mahala ya kujenga choo za watu mbalimbali, Al Huda inafikia mahala ya kusaidizana na watoto mayatima, ni kwa sababu fond ya pesa ni jamii ambayo mtu ametoa 10,000 yake, 20,000 yake, 50,000 yake. Hizi nguvu za pamoja tukiziunganisha huwa ndo tunayafanikiwa hayo. Lakini moja katika changamoto ambayo tunaikuta ni kwa wagonjwa. Unajua wagonjwa ni mtu ambaye ameumwa, lakini subra yake huwa inakuwa ni ndogo sana kutokana na maradhi. Unaposema unaenda kumfanyia tangazo au unapoenda kumsaidia, basi tafsiri yake huwa yeye anaamini kwamba baada ya kumfanyia video hapo hapo anaenda kupata milioni 2, hapo hapo anaenda kupata milioni 10. Hapo ndio penye subra ya wagonjwa ambayo hawana imani kwamba unaweza ukafanya tangazo na likatembea ukapata 20,000 tu, ukatoa tangazo likatembea na ukakosa. Kwa hiyo hilo ndio changamoto ambalo huwa tunakutana nazo, lakini lazima tunapokutana na haya pia lazima tujifunze kwamba wote wanaotuona sio kwamba wote watupende, na hakuna mtu ambaye anaweza akapendwa na wote. Hata Mungu ndo ametuumba, lakini mpaka watu leo kuna watu ambao wanaabudu wasiokuwa sahihi. Lakini yote haya sisi tunahakikisha kwamba tunaifanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na pia ningependa nijue nyie kama sasa vijana wa Al Huda mnakihitaji kitu gani ili vile ambavyo mnavyovifanya viweze kupokelewa vizuri na pia watu waweze kuwaelewa kiundani zaidi.
Sisi tunachokihitaji kwanza ni nguvu kubwa ya serikali, kwa sababu serikali ndiyo baba na serikali ndiyo walezi wetu tuliokuwa nao. Kama tutapata nguvu ya serikali, na tukisema nguvu ya serikali tafsiri yake ni kwamba kuna sehemu ambazo tunazokwenda kama kuna nguvu ya serikali, kwa sababu serikali ina mashirika mbalimbali ambazo inazosaidia watu. Kama serikali itatutazama katika jicho la pili, wale ni vijana wetu ambao huwa wanakosewa, basi twende tukawapatie nguvu. Na nguvu tunazozungumza hapa, kuna pesa, kuna materiele pia ya utendaji kazi. Mara nyingi watu wanaenda kufanya Rukogarusangi, unajikutana sehemu ambapo mmekwenda kuna pori hamna majembe, kuna sehemu ambapo mnakwenda hamna vipawa, kuna sehemu ambapo mnapokwenda hamna vile vifaa vya utendaji kazi. Na hivi pia ili vikamilika, lazima pia nguvu za serikali ziwepo. Na jambo la pili huwa tunahitaji pia kutoka kwa serikali ni baadhi ya vibali. Kuna sehemu ambapo unapokuwa umekwenda kuomba kibali ili ukawasaidie watu, unapata shida sana ili kuweza kupata hicho kibali. Inafika mahala ambako unaona hao niliache, lakini kwa kuwa wanyonge ni wengi, unaona uwezo ukaacha. Kama tutapata nguvu za serikali, tukapata ule uwepesi wa serikali, tunaweza tukafikia katika hilo. Na jambo la pili, kinyume na serikali, msaada ambao tunahitaji kwa watu kwanza ni uaminifu, kwa sababu pasina uaminifu huwezi ukafikia hapa ambapo tulipopafikia. Lakini watu tazame sisi kama vijana wao. Kuna watu ambao wanatoa magari yao kwa mambo ya kipuuzi. Kuna watu ambao wanatoa magari yao kwa ajili ya kuwahonga wanawake. Kuna watu wanatoa pesa zao kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha wa malaya ambao wanajiuza. Kuna mtu anaenda usiku saa 5 ya usiku anatumia zaidi ya 200,000 500,000 kwa ajili tu ya kuweza kuitumia zinaa. Wakati hizo hizo pesa angezileta katika nguvu za vijana, tungeliweza kuwasaidia wazee. Hizo hizo pesa angezileta katika nguvu za vijana, tungeliweza kuwasaidia wengi. Na tunaomba hata mpaka Croix Rouge, ambayo tumeona kazi kubwa ya Croix Rouge ni kukusanya vijana kwa lengo la kuweza kuwafundisha formasio mbalimbali. Si ndio tuna wakina mama ambao wanahitaji pia hawa kina mama kujua kuzaa kwa wakati, na hii pia ni nguvu ya serikali. Sisi tuna kina mama ambao wanahitaji Kuweza kujifunza kazi kama wanawake ili waweze kujikwamua. Sisi tuna vijana haswa wanaume pia wanahitaji pia kupambana na gonjwa la zinaa, bimaana ukimwi. Hizi zote ni formasio ambazo zinahitaji sapoti sana katika nguvu za serikali. Kwa hiyo serikali ina nafasi kubwa ya kutuchukua sisi kama vijana, ikasema nyinyi mnaweza mkachukua nafasi ya formasio kwa lengo la kuweza kupambana na ukimwi. Sisi nguvu hizo tunazo na vijana wapo wanaweza wakalisomea hilo. Kina mama pia wapo nafasi pia wanaweza wakafundishwa namna ya kuweza kuingia katika taaluma za kuweza kusaidizana katika shirika mbalimbali, tukakuja kukutana sisi nguvu zetu na nguvu za serikali na nguvu za watu wote, tukaweza kufanya kitu kikubwa ambacho katika jamii yetu ya Burundi ikapata faida.
Na kwa hiyo tunataka tujue nyinyi kwa vijana na hapo mnaomba nini?
Kwa vijana haswa kama wanaume wanaomba wawezeshwe, kwa sababu namna wanavyokuwa pia pasina kazi hawawezi wakafikia malengo. Lazima wawezeshwe na kuwezeshwa, kwa sababu ni vijana ambao wamejitolea, wanafanya kazi ambazo wamezi create wao. Tuna watangazaji wako mle ndani, lakini pia tuna vijana ambao wana uwezo wa kuwa washofere wa magari mbalimbali. Sasa tunaomba kwa vijana au wanaotutazama na kutusikia pia, kwa malengo hawa vijana ndio taifa, haswa hawa wanaume ndio taifa letu la kesho, ili wasiingie katika mambo ya kipuzi, ili wasiingie katika mambo ambayo yanaweza kaonesha kwamba serikali tuliwakusanya vijana kwa ajili ya kuweza kupoteza amani katika nchi yetu ya Burundi, lakini hawa vijana wako kidete kupambana kuhakikisha kwamba amani Burundi inaendelea kutawala. Sasa ili wafikie huko lazima wapate formation, wafundishwe namna ya kuweza kuishi, namna ya kuweza kuungana. Ndio maana kuna neno limoja la Kifaransa sana huwa tunapenda kulikariri, linasema nous devons apprendre à vivre ensemble, sinon nous allons mourir tous comme des idiots. Kwa kama tutaishi kwa pamoja, hawa vijana wakapata nguvu ya serikali katika nafasi ya kuwawezesha formation mbalimbali, tunaweza tukafikia katika mambo makubwa sana.
Oho. Tunabakisha tu dakika 6 ili tuweze kumaliza kipindi chetu, lakini pia ningemwomba aniambie Hamza, nikitaka kujiunga na Al Huda napitia wapi, inakuwaje?
Ukitaka kujiunga na Al Huda, ofisi ipo Kinama, Quartier Gitega, barabara 11 namba 40. Pale utamkuta kuna dada ambaye anaweza akakusajili tu katika vile vipengele vya kujaza majina yako, unatokea wapi, kwa sababu lazima kila anayeishi na sisi katika kundi letu la Al Huda lazima tujue anatokea wapi na anaishi wapi, kwa malengo la kuendelea kumfuatilia zaidi. Lakini jambo la pili, lazima pia kuna namba zetu za simu ambazo ni za WhatsApp. Hata kuna watu ambao wako nje ya Burundi, nafasi ya kujiunga kwenye Al Huda pia milango iko wazi, kwa sababu kama nilivyosema tumeweka grupu hili la kwetu la WhatsApp, ni malengo target kuweza kuungana na watu ambao waliokuwa nje, ambao namba yetu ya simu ukiweka alama ya kujumlisha 257 75 461 875, yani plus 257 75 461 875. Hizi inakuwa ni namba rahisi sana za WhatsApp na unaweza ukanipigia. Taratibu zote inakuwa ni kujaza form, lakini kila Ijumaa mosi Al Huda inakuwa iko kwenye harakati. Kama hii Jumamosi tuko kwenye kituo cha watoto mayatima. Ijumamosi ya kufuatia tutakuwa tumesafiri kuelekea Cibitoke cha Rugombo kwenda kuwasaidia wale watoto ambao wanaumwa korela wako pale. Ijumamosi ya kufuatia itakuwa ni kikao cha pamoja cha wanakundi wote ili kuweza kutizama nini tumekosea wapi, tuboreshe wapi, ili tuweze kufikia katika malengo yetu.
Na ili nifuatilie kazi zenu nazifuatilia sehemu gani?
Na ili kuzifuatilia kazi zetu ni katika channel yetu hiyo ambayo inaandikiwa Al Huda TV Burundi. Kinachohitajika hapo ni kusubscribe tu channel yetu ili kuweza kupata matangazo yetu ya kila wiki yanaruka, na kila unayejijua una harakati zako zozote, sisi ukituita kama Al Huda kupitia namba zetu hizo tunaweza tukafika. Ziwe harakati za Kiislamu tutafika, lakini pia ziwe harakati za Kikristo, tafsiri yake ziwe ni harakati ambazo ndani yake zimeendana na maadili ambayo hata watu wakiiona waone kwamba hii ni harakati kwa ajili ya kuweza kuisaidia nchi yetu ya Burundi.
Acha tukushukuru sana.
Mimi pia nashukuru kwako pia kwa mwaliko huyu mzuri wa kuja katika redio hii ya La Colombe, lakini pia na wafundi mitambo ambao wamehakikisha kwamba sauti yetu imekwenda na imewafikia watu. Lazima pia na wao tuwashukuru kwa sababu pasina nguvu na taaluma na mchango wao, na ukiangalia ndio wale wale vijana ambao tunazungumza, si tunaendelea pia kukuombeeni baraka kwa Mungu namna mnavyoendelea, tutakapokurudi tena kuja kuonana tuwaone katika mfumo mwingine na muweze kuyafikia malengo yenu, na tutakapopata nafasi nyingine tena tukikiombeni ili tuje hapa, basi milango mturuhusu kama vijana tuendelee kuitangaza nchi yetu ya Burundi.
Hata.
Alhuda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.